Wewe ulianzaje?
Kama mchicha.
Kama mchicha.
Kama mchicha.
Mara Dulla TX huyu hapa.
Mimi watu sidhani kama wananiheshimu kiasi hicho. Kazi yenyewe sio ya kuheshimika, wanatafuta kuheshimika. Hamna heshima yoyote, ni kujivunjia heshima tu. Ndio kumetapakaa.
Una maana gani?
Kazi sio ya kuheshimika. Unaheshimika wewe mheshimiwa. Si mtu unachekesha, kujichekesha, maana kuchekesha watu inatakiwa ujitoe ufahamu. Mimi narudi kwenye mudi mwenyewe kwa sababu watu ukisema uwazingatie mara nyingi lazima utapishana nao. Inatakiwa unaenda unafanya kilichokupeleka. Kuna siku mbaya inawezekana ikawa kazini, labda wewe ulichokuwa unakiona kizuri watu hawajakiona kizuri. Kwa hiyo
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview. Niko na TX Dulla, mmoja kati ya comedian ambao anafanya vizuri muda wote kwenye taifa letu la Tanzania. Nyama kabisa. Mambo vipi?
bwana kama kawa kabisa.
Zuka ni mwingi. Mtu akikuona tu anaanza kucheka, unadhani ni kwa nini?
Sijajua, sidhani maana wewe sijakuona ucheke.
Nimecheka.
Ni kwa nini sasa? Sura inachekesha au?
Sijajua, yani mwenyewe ndio maana nikasema kwa hili swali ndio nitakuwa swali langu la kwanza. Ni kwa nini? Yani mtu akikuona TX Dulla anacheka.
Kwa haraka haraka nadhani tu ni atakuwa ana recall yale matukio au video alizowahi kuziona kuhusu mimi, ndio maana unakuta anacheka.
Ukiulizwa katika video zako zote ambazo ushawahi kupandisha kwenye Instagram zako, ukiachana na kwenye television tunavyokuona, ni video gani ambayo ukiitazama na wewe mwenyewe unaga unacheka? Unasema la, hii nilizingua.
Kwa upande wangu mimi mpaka napandisha video inanichekesha. Kwa hiyo hata zile ambazo hazichekeshi zote nachekaga. Yaani ukiona nimeipandisha, mimi naamini inachekesha.
Ulianzaje kujipata na kujua kwamba wewe ni mchekeshaji?
Uchekeshaji nilianza kupandisha tu matukio yale ya kawaida kwenye stories za kawaida, zikipanda watu unaona kwenye comments wanacheka. Kwa hiyo baadaye nikaona kabisa kwamba kuchekesha ni issue ambayo kama inawezekana hivi kwa upande wangu.
Unajua kwenye mbio kuna mtu ambaye unamkimbizaga, na kwenye kuanza watakwambia hata mbuyu nao ulianza kama mchicha. Wewe ulianzaje?
Kama mchicha.
Kama mchicha.
Kama mchicha.
Mara Dulla TX huyu hapa. Na mara yako ya kwanza kupanda kwenye stage kwa maana ya stand up comedy, ile experience ambayo kile ulichokifanya kwa upande wako ilikuwaje siku ya kwanza?
Siku ya kwanza matokeo tu yalinitisha kwa sababu nilikuwa naamini siwezi, lakini niliweza kuhakikisha kwamba inawezekana. Yaani matokeo ile nilichokiongea na watu walivyopokea ni zaidi. Matarajio yani yalizidi matokeo. Yaani matokeo yalikuwa makubwa kuliko nilichokuwa nimekitarajia.
Kuna wakati mwingine inasemekana kwamba nyinyi comedian mnaandaa material, alafu unasema leo nikienda nitaenda kuua sana kwenye stage. Alafu ukienda kwenye stage inatokea kile unachosema mtu kanuna tu. Ikitokea hali kama hiyo, wewe unafanyaga nini kuwarudisha watu kwenye mood na kurudisha kwenye ile attention ya kukutazama wewe na kufurahi kwa sababu umeamua kwenda kuwafurahisha?
Mimi narudi kwenye mudi mwenyewe kwa sababu watu ukisema uwazingatie mara nyingi lazima utapishana nao. Inatakiwa unaenda unafanya kilichokupeleka. Kuna siku mbaya inawezekana ikawa kazini, labda wewe ulichokuwa unakiona kizuri watu hawajakiona kizuri. Kwa hiyo unakubali matokeo. Mimi sihangaiki kwa sababu kuna muda unaweza ukawa unahangaika kurudisha watu kwenye mudi, ndio ukazidi kuonesha unazidi kukosea. Kwa hiyo unaenda tu mule kwamba bwana mimi nimeandaa hichi au story hii nilipanga nipige nao hawa watu, kama hawajaipenda hivyo.
Ni tukio gani zito ambalo ushawahi kukutana nalo kwenye maisha yako ulitamani leo kushare na mashabiki zako wajue kabisa kutoboa kwako, lakini kuna hiki kigumu ambacho ushawahi kupitana nacho?
Mimi sijakutana na Zito. Sije nikaanza kujisingizia nikakutana nalo. Zito linalokumbukika hamna. Yaani lililoacha alama kichwani hamna. Mengine yote ya kawaida tu.
Maisha yako ya shule yalikuwaje?
Maisha ya shule, mimi sina story sana nzuri shuleni wala mbaya, kwa sababu sio kwamba nilikuwa mtu wa kufeli. Nilikuwa moja ya watu wanaofaulu, lakini sio ile tena wale labda big five. Kwa ni mtu fulani hivi wastani.
Katikati hapa.
Katikati.
Mara ya kwanza kuingia kwenye mapenzi, nini kilikuvutia sana mpaka ukaamua kumtongoza mpenzi wako?
Sasa kwa mwanamke kinachovutia kwanza ni ile jinsia.
Kusema nini kingine sijajua. Kwa mara ya kwanza ni hivyo hivyo, kwa sababu ni wa kike. Ukianza kuvutiwa na mwenzio, si unaanza tena kuwa mtu una support. Kwa sababu wa kike naona wa kike.
Na huwa unampenda mwanamke mwenye umbo gani? Mwembamba, mrefu, mweusi, mweupe, mnene?
Mimi sijawahi kuseti hizo criteria. Naonaga tu ni ile ukidevelop feeling na mtu yoyote hivyo. So kwamba kuna muda unaweza ukashangaa unampenda labda mnene, kuna muda unampenda mwembamba, kuna muda sijaekaga zile kwamba ninayemtaka ni wa hivi.
Watu wengi wanakusifia kwamba wewe ni mwaminifu na ni mtu ambaye unanyoosha sana maelezo na ukipenda umependwa. Ni kweli hivi?
Iko hivyo.
Na hivyo unampenda nani?
Ndo maana kuna ile series yangu moja inasema sijawahi kudanganya. Mimi ni moja kati ya watu wachache kidogo. Sijawahi kuona umuhimu wa kuongea uongo. Ninayempenda ni nani? Ninayempenda ni nani unamaanisha?
Yaani shemeji yetu ni nani? Kwa sababu hujawahi kudanganya.
Kabisa. Sijawahi kudanganya, ndio maana sitaki kudanganya. Issue ya mahusiano, kuna kipindi kwa mtu ambaye yuko kwenye tasnia, kuna kipindi anasema saizi natamani watu wafahamu mahusiano. Sio unamtaja mtu leo kesho uko na mwingine, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunahitaji kwamba nikisema ni huyu basi iwe kama Navy Kenzo haika na Nalila. Yaani kwamba ni mtu ambaye watu wanatarajia kumuona. Kwa hiyo sio issue ya kukurupuka pia. Wengi sana wanakurupuka, mpenzi wangu huyu huyu, baada ya miezi miwili tena anakuja na huyu huyu. Kwa hiyo sitamani hicho kitu. Ndio maana ikifika right time lazima tu, hata kabla sijaulizwa nitasema mwenyewe, kama ilivyo tu kwa kwenye Subaru. Sio kwamba niliulizwa gari yako ni ipi, ni mimi ndo nilisema saizi nina Subaru.
Unyama mwingi.
Kwa hiyo ndo hivyo, na nilisema nadhani mwezi sijui mbele baada ya kuipata. Kwa hiyo ni kipindi tu nikiamua kwamba saizi watu watafahamu hichi hivyo.
Unajua Tanzania tuna makabila mengi sana. Kwanza natamani kufahamu wewe ni kabila gani?
Mimi mtu wa Morogoro, Mpogoro,
Hivi Mpogolo akitaka kuomba maji huwa anasemaje?
Ndekele Mashinandi.
Unaletewa maji. Mpogolo akitaka kwenda sokoni?
Sasa tena tunaanza tena interview ya kilugha. Iko hivyo kwenye maji nimekuelekeza, siko deep sana kwenye lugha, lakini hata kuomba maji utashindwa. Haiwezekani.
Noma sana. Natamani kufahamu kazi yako kubwa ambayo ushawahi kuifanya kwa maana kwenye tasnia ya comedy ambayo imekuheshimisha na kukupa heshima kubwa nje ya mipaka.
Mimi watu sidhani kama wananiheshimu kiasi hicho. Kazi yenyewe sio ya kuheshimika, wanatafuta kuheshimika. Hamna heshima yoyote, ni kujivunjia heshima tu. Ndio kumetapakaa.
Una maana gani?
Kazi sio ya kuheshimika. Unaheshimika wewe mheshimiwa. Si mtu unachekesha, kujichekesha, maana kuchekesha watu inatakiwa ujitoe ufahamu. Tukio la kawaida uliweke kwenye engo mbovu. Kwa hiyo sidhani kama nimejitengenezea heshima, sema nimejivunjia heshima kwenye mipaka huko.
Mkate unaopata kwenye kazi yako unaridhika nao?
Ndio maana naendelea kufanya. Ukiona mtu anafanya kitu chochote kile, basi kuna kwa uchache sana ananufaika. Hata kama sio sana basi.
Ni vitu gani ambavyo havijui kabisa mashabiki zako unatamani wafahamu leo kupitia exclusive hii?
Vyote ninavyovifahamu wanavifahamu. Labda ambavyo hawavijui ni ambavyo hivyo na mwenyewe sivifahamu pia. Ndio havifahamiki.
Ni comedian gani wa Tanzania ambaye anakuvutia sana kwenye stand up?
Kwenye stand up. Ukinitoa
Kutoa wewe.
mimi wanangu wale, watu wangu wa karibu wote noma, kwa sababu wako kitofauti. Unamkuta mmoja mmoja kwenye kila engo. Kuna mmoja anaimba cha talent, kuna mwingine anapiga kama mtumishi Obama, yupo Azaboy, hivyo. Wale watu wa karibu wale tunaofanya nao kazi. Madirisha, kwa hivyo. Na ofisini kwetu pia Cheka Tu wote, ukiingia kwenye show yetu lazima utaona wote noma. Kwa wa kwanza ni wale ninaofanya nao kazi.
Ukiambiwa maisha yako ni kitabu, unadhani ukurasa wa mbele kichwa cha habari chake kitaandikwa nini?
Expert.
Kuna maana gani?
Mtaalamu.
Mtaalamu wa nini?
Sasa mtaalamu wa nini? Mtaalamu wa kila kitu.
Yaani wewe ni kila kitu, wewe ni mtaalamu.
Expert. Mimi nikijifunza chochote naweza. Chochote naweza. Hata nikiamua saa hizi nijifunze sarakasi mmeisha.
Ni nguo za aina gani uweze kuvaa kwenye comedy?
Kike.
Za kike sizifagilii. Za kike yani kuwa bibi chala haiwezekani.
Kwa nini?
Aspendi tu husika wa kike kwa sababu pia Tanzania saizi maadili yamekuwa yamevurugika kupindukia. Wanaume tunazidi kuwa wachache. Sasa ukiendelea kusupport hilo swala, maana tutajikuta wawili sasa, mimi na wewe. Maanake watu wengi saizi wanapungua. So unasikia mambo haya saizi watu wana left wengi. Sasa ukianza tena na wewe kuoneshea kwamba inawezekana kujipodoa inakuwa sio nzuri. Ukiweza kufanya vile upatie, yani usiwe na dosari kabisa. Sasa kuna muda ukiwa wa kiume unafanya vile, kuna muda kwanza inaleta kaukakasi. Kwa wanaoweza wachache, nadhani Joti tu ndo anayeweza kufanya kuigiza wa kike na isiwe na ukakasi kidogo na ule bibi chala. Kwa sababu ni mbibi, watu wanaanza kufikiria mtu mbibi yule atamtamanieje. Lakini sasa ukiwa kwa kijana na nini, kuigiza nini inakuwa sio nzuri.
Ni ayusho sana. Bwana, mimi nataka nimalizane na wewe kwa swali la mwisho kabisa, na hili ni swali la kizushi. Umepewa karatasi, umwandikie barua mpenzi wako ili umfikie na ufikishe hisia zako. Ni mstari gani hawezi kuacha kukosa kuuandika ili hisia zifike kwake?
Yani mstari konde.
Mstari bamiza.
Sasa kama haina sehemu unaonesha unampenda itakuwa sio barua ya mapenzi.
Kwa hiyo utaandika mstari gani?
Lazima kuna sehemu tu hata kama utachezea maneno ila yamaanishe unampenda.
Nataka tuyasikie maneno yako sasa.
Sasa si unaanza kutengeneza tena trick tena. Watu wanaanza kusema niliisikia hiyo. Unataka kuichapa umpende mtu, anakwambia nishaionaga, chapa nyingine utaitoa wapi? Mimi na chenga yangu hiyo hiyo moja.
Bwana Mwamba huyu hapa bwana amezungumza mengi kwenye exclusive interview na Gabi Mtanzania. Anaitwa TX Dulla.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.